Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kwa muda huu ambao Bwana ametupatia neema, amekupatia neema ya kuwa mzima, ninakukaribisha katika kipindi hiki cha alfajiri, na kwa muda wote ambao wewe utanisikia, ninayo jambo dogo nataka kushare na wewe. Ninaomba kuzungumza na wewe ambaye umeteseka, na wewe ambaye unahitaji msaada wa kimungu, na wewe ambaye unahitaji neema ya Mungu katika maisha yako. Inawezekana umekata tamaa, inawezekana hauna imani tena na Mungu kwa sababu ya vitu kadha wa kadha. Inawezekana unapopata unamwamini Mungu katika mambo fulani, lakini mambo fulani ya maisha yako hauwezi kuweka imani kwa Mungu tena. Ukiwa mgonjwa hauna imani kwa Mungu tena kwa sababu ya mambo kadha ambayo yamekutokea, na hauwezi kumwamini Mungu kama anaweza kukusaidia. Ninazungumza na wewe ambaye umekata tamaa. Ninazungumza na wewe ambaye Mungu anakuhitaji. Ninaitwa Maombi Jackson, ninapatikana Tabora. Mungu ananishurutisha kuja kwako katika njia hii. Inawezekana sio wewe, inawezekana ni ndugu yako, inawezekana ni rafiki yako, inawezekana ni jamaa yako ambaye unajua kabisa akili ya mwanadamu imefika mwisho, madaktari wako wamefika mwisho, wamekonfirm na kuthibitisha kwamba ugonjwa huu ni endelevu, hauwezi kupona kwa moja kwa moja, na badala yake unapewa dawa za kuendelea nao. Najua kuna magonjwa hospitali ambayo hautibiwi moja kwa moja na kupona, ila unapewa dawa za kutuliza hali, na zingine zipo za kufubaza wadudu. Ukiwa katika hali hiyo, sio lazima uendelee katika hali hiyo. Ukiwa katika hali hiyo, sio lazima uendelee kuwa mgonjwa. Sio lazima uendelee kuteseka. Sio lazima uendelee kuhangaika. Sio lazima. Lakini unakuwaje huru sasa? Ndicho hicho ambacho nakuletea leo.
All things are possible.
Unakuwaje huru?
Oh,
Huyu Yesu ambaye ninakuhubiria habari zake
fear not, little flock, from the cross.
ndiyo njia na jawabu ya wewe kuwa huru. Ndiyo njia na jawabu ya wewe kuwa huru.
Heaven,
Yesu Kristo analeta amani moyoni.
He went for his own.
Yesu Kristo yeye ni mponyaji.
He all power in heaven
Ni mtu halisi ambaye amewahi kutokea katika ulimwengu.
is given to for the flock of his love.
Ni mtu halisi ambaye amewahi kutokea ulimwengu.
What's the Christmas star say now? Oh,
Akiwa ameuvaa utu wa kibinadamu
Only believe, all things are possible.
ili aweze kuishi katikati yetu. Akiwa ameuvaa utu wa kibinadamu ili tuweze kumsogelea.
Only believe,
Kwa kawaida Mungu hangeweza kusogelewa.
believe,
Wakati mmoja Musa anaomba kumuona Mungu.
all things possible.
Mungu anamwambia hakuna mwanadamu ambaye ataniona uso wake akaishi.
Someday we'll come to the river at the closing of time, when the last thoughts of sorrow is gone.
Maana yake baada ya dhambi kutokea katika ulimwengu, utu wetu wa dhambi ulifanyika uadui wa Mungu.
There'll be somebody waiting that'll show us the way. Well, I won't have to cross Jordan.
Ule ukaribu wa mwanadamu na Mungu kuweza kuongea kama vile Adamu alivyoweza hapo kabla hajafanya dhambi ulipotea tena,
There'll be one that'll show
kwa sababu ule utakatifu ambao ulikuwepo, ule utaji ambao ulikuwepo uliondolewa.
I won't have crossed Jordan.
Hasa Mungu katika hali yake ya utaji wake watakatifu hangeweza kusogeleka, hangeweza kuwa katikati yetu.
All that's got that hope, raise your hand up now as you raise your hand. I won't have. I just worship him. The message is over. Aren't you happy? God swore he would. God swore he'd meet you there.
Na kwa sababu hiyo hakukuwa na namna ya wanadamu kukombolewa. Ndiyo maana Yesu Kristo alikuja ili kuweza kutupatanisha utu wetu na nafsi yake mwenyewe
Oh, in the darkness hides. While you say the singer's gone, he'll be waiting for me. I
na kuondoa vifungo vya dhambi.
Jordan,
Ukisoma Zaburi 103 utaona Biblia inatufundisha kwamba dhambi ndiyo chanzo cha magonjwa.
I'm forsaken.
Dhambi ndiyo chanzo cha magonjwa. Inawezekana sio kwako, ni dhambi za familia yako, inawezekana, lakini chanzo cha magonjwa yote ni dhambi.
There's the
Kwa sababu ugonjwa ni uhai.
promise. My heart glad
Ugonjwa ni uhai
to cross Jordan. Now, children, the promise, just worship him.
ambao unaingia kwa mwanadamu na kupambana na uhai mwingine wa mwanadamu. Lengo la ugonjwa ni kupambana na uhai wa mwanadamu. Kwa ni uhai mpya ambao unaingia ndani ya uhai mwingine.
Sins to atone. What happens now?
Na kuna hatua ambayo akili ya mwanadamu kwa sababu ya maendeleo ya kisayansi na teknolojia unaweza kusaidika.
He'll be waiting for me.
Wako watu wamepona kwa madawa, unaweza kusaidika. Lakini iko hatua ambayo inahitaji nguvu zaidi. Wakati ambapo daktari wako amestop, amesema hili haliwezekani, ugonjwa wako huu wa moyo utahitaji kutumia dawa za kila siku. Maana yake ni kwamba hawezi kukutibu moja kwa moja, lakini anakupatia dawa za kupunguza makali ya magonjwa, na unafanyika mtumwa wa dawa mpaka utakapokufa. Lakini Mungu wa mbinguni, yeye anaweza kukuondoa katika magonjwa. Biblia inasema kwamba katika Zaburi sura ya 103, akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako yote. Wakati unapotangaza kusamehewa, wakati Mungu anapokusamehe dhambi zako, kitu cha pili kinachoambatana na msamaha wa dhambi zako ni afya, ni kurejeshwa kwa afya yako.
Ni kurejeshewa afya yako. Baada ya msamaha wa dhambi, kinachofuata ni kurejeshewa afya yako. Sasa ninapenda kutumia wakati huu kukualika wewe ambaye unanisikiliza, ambaye una shauku ya kurejeshewa afya yako au afya ya ndugu yako au afya ya jirani yako au afya ya jamaa yako, bado unao nafasi ya kuwa mzima, bado unao nafasi ya kuwa mzima. Yuko Mungu ambaye anaweza kufanya kuwa mzima. Yuko Mungu ambaye anaweza kukufanya kuwa huru. Umekuwa addicted kwenye jambo fulani, yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa kwenye hiyo addiction. Wewe ni mlevi, umeshindwa kuacha ulevi wako. Yuko Mungu, iko nguvu ambayo inaweza kukutoa katika ulevi wako. Wako wengine ni walevi, sio kwamba wanapenda kuwa walevi, ni walevi mpaka wameshindwa kuhudumia familia zao, na wao wanachukia hali hiyo, lakini hawawezi kuacha. Hiyo ni roho. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa. Unaposamehewa dhambi, afya yako inakuwa muhimu. Unaposamehewa dhambi zako, afya yako, afya ya akili yako, afya ya mwili wako, afya ya kiuchumi, afya yoyote ile, afya ya kiroho. Mungu anashughulika na afya. Baada ya msamaha wa dhambi, Mungu anashughulika na afya. Na Mungu sio kwamba aliacha kufanya kazi zamani. Inawezekana wewe ni mtu wa historia, una historia za matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu amewahi kuyafanya na umeyashuhudia kwa baadhi ya watu. Na leo hii Ukristo umekuwa vuguvugu sana kiasi kwamba watu wanashindwa kumuona Mungu tena. Sio hivyo. Mungu aliyefanya zamani anaweza akafanya leo hii. Yule Mungu ambaye umemsikia akiponya kansa mahali fulani, anaweza akaiponya kansa tena leo. Yule Mungu ambaye umemsikia akirejesha, akiponya maini ya mtu fulani ambaye amekatiwa tamaa na daktari, yeye anaweza tena kukusaidia.
Well, I won't have to cross Jordan.
Hii ni habari njema ya matumaini kwako, ya matumaini kwa ndugu yako, ya matumaini kwa jamaa yako.
There'll be one somebody
Nataka nikuache kwa mstari huu mdogo ambao Mungu akusaidie kwamba utauamini.
to cross Jordan. All right, got that hope?
Mambo ya Nyakati sura ya 15, Mambo ya Nyakati wa pili.
Raise your hand up now as you raise your I won't have. I just worship him. The message is over. Aren't you happy?
Ndipo Roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote wa Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi.
God swore he wouldn't. God swore he'd meet you there. Jesus died all my sins too. Oh, and the dark. What do you say? The singer's gone.
Nisikieni enyi watu, Bwana yu pamoja nanyi.
You'll be waiting for me.
Enyi Wakristo mliokata tamaa ya maisha, enyi Wakristo ambao mmekata tamaa inapofikia suala la maisha, leo hii nataka niwaambie Bwana yu pamoja nanyi.
Forsaken.
Mkiwa pamoja naye, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Kitu ambacho kinafanya nguvu za Mungu zisionekane katika maisha yako ni jiulize, bado uko pamoja na Bwana? Kwa sababu hapa anasema kwamba Bwana yu pamoja nanyi Mkiwa
Now, children of the promise, you're doing it.
pamoja naye,
I
nanyi mkimtafuta,
cross Jordan.
nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Jesus died.
Hata si kwa jambo lolote lile, hajaweka ukomo. Umtafute kwa chochote kile, hajaweka ukomo. Ukisoma katika Yesu anasema kwamba ombeni lolote, ombeni lolote kwa jina langu nami nitawapatieni. Hiyo ni ahadi. Sasa kwa nini watu hawapati? Kwa nini watu hawapokei? Jambo la kwanza ni unapaswa uwe pamoja na Bwana, kwamba Bwana yu pamoja na wewe ukiwa pamoja naye.
All things are possible.
Maana sasa ni wewe kuwa pamoja na Bwana, halafu Bwana anakuwa pamoja na wewe. Sasa badala yake linapofika swala la uchumi, unamkumbuka mganga wako.
Fear not, little flock, from the cross.
Mungu anachukia mambo ya uganga.
Heaven,
Uganga ni ibada ya sanamu.
he went for his own.
Ni kumtumainia Mungu, unamtumainia mganga katika mambo ya afya yako. Unazikumbuka mizizi
Power in
za mabibi zako, za mababu zako wakati una shida, wakati watoto wako wana shida.
is given to for the flock of his love.
Ukichanganya hivyo, Mungu hawezi kukusaidia.
What's the Christmas star say now?
Lakini kama uko pamoja na Mungu katika maisha yako, uko pamoja na Mungu katika uchumi wako, uko pamoja na Mungu katika afya yako, uko pamoja na Mungu katika ulinzi wa familia yako, uko pamoja na Mungu katika ulinzi wa elimu yako, uko pamoja na Mungu katika shughuli zako,
All things are only believe.
Mungu anasema na yeye yuko pamoja na wewe.
All things
Wakati uko pamoja na yeye, na yeye yuko pamoja na wewe. Katika muunganiko huo, katika chemistry hiyo, hakuna jambo ambalo utashindwa kulipokea kwa Mungu wakati utakapomwambia.
Things are
Katika muunganiko huo hakuna jambo ambalo utamwambia Mungu, Mungu akashindwa kukupa.
Fear not, little flock,
Yesu alitolea mfano akasema, ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapata watoto wenu mahitaji yao.
he went for his own.
Akasema mtoto akimwomba baba samaki hawezi kumpatia nyoka, akimwomba mkate hawezi kumpatia jiwe. Ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapatia watoto mahitaji yenu, je, si zaidi ya Baba yenu aliye mbinguni?
Is given to for the flock of his love. What's the Christmas star say now?
Ahadi za Mungu ni za kweli.
Believe.
Ahadi za Mungu zipo zinakusubiria. Uponyaji wa kimungu upo unakusubiria.
All things are
Baraka za Mungu zipo zinakusubiria. Miujiza ya Mungu ipo inakusubiria, na hakuna ulazima, sio lazima ulipie.
only
Miujiza na huduma za Mungu hazitolewi kwa fedha.
all things are possible.
Mchawi mmoja alimfuata Petro akataka kununua muujiza na karama za Mungu. Petro alimwambia, upotelee wewe na fedha yako, kwa sababu karama ya Mungu haitolewi kwa fedha.
All things are possible.
Lakini kwa sababu umeshindwa kukaa na Mungu, kwa sababu umeshindwa kuwa na Mungu, inakulazimu kwenda kununua mazingaombwe,
Fear not, little flock, from the cross.
inakulazimu kwenda kununua mazingaombwe ya maji.
Heaven,
Lakini karama za Mungu
he went for his own.
hazinunuliwi kwa fedha.
Give power, all power in love is given to him for the Of His love.
Uaminifu wako kwa Mungu. Anasema, Mkimwacha atawaacha nyinyi.
What's the Christmas star say now?
Ehe, umeona? Ukiwa pamoja naye atakuwa pamoja na wewe. Ukimwacha anakuacha.
Only believe.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
All things are possible.
Wewe ukimwacha katika mavazi yako, yeye anakuacha. Nanyi wadada nisikilizeni.
Only believe.
Kwa nini watu wanasema, kwa nini ulimwengu huu umejaa wanawake wengi wasiozaa?
All things are possible.
Hata sio mabadiliko ya kimwili. Ni shetani anataka mumtumikie. Ni utumwa. Shetani amekushika kwenye afya yako, amekushika kwenye uzazi wako, amekushika kwenye magonjwa kroniki, magonjwa ya laana,
All things are possible. Fear not, little flock, from the cross.
kwa sababu wewe umemwacha Mungu. Ulimwacha Mungu katika mavazi yako. Huna mavazi ya Kikristo, una mavazi ya kikahaba.
He went for his own.
Umemwacha Mungu katika mavazi yako. Umemwacha Mungu katika ibada zako. Umemwacha Mungu katika masomo yako. Umemwacha, unasema utakuwa Mkristo ukimaliza chuo. Maana yake ni kwamba shule yako yote haiko chini ya Mungu.
Is given to him for the flock of his love.
Umemwacha Mungu katika utafutaji wako.
What's the Christmas star say now?
Umemwacha Mungu katika uadilifu wako.
Believe.
Mungu hawezi kukuhudumia katika hali hiyo.
Believe. All things
Lakini kama ukimrudia Mungu, kama ukijisalimisha mikononi mwa Mungu, yeye Mungu atakusaidia.
believe.
Mungu anazo nguvu mpaka leo. Nguvu zake hazijawahi kuexpire hata kidogo. Nguvu ya Mungu haijawahi kushindwa, haijawahi kufeli hata kidogo. Mungu hasahau. Mungu hasahau hata kidogo. Daktari wako anaweza akasahau wakati wa operesheni, Mungu hasahau.
All things are
Daktari wako anaweza akasahau dozi ya kukupatia kwa sababu ni mwanadamu. Daktari wako anaweza akakumisdiagnosis,
Fear not, little flock.
anaweza akautafsiri vibaya ugonjwa ulionao, lakini Mungu hafanyi hivyo. Mungu hawezi kufanya hivyo.
He went for his own.
Mkabidhi Bwana njia zako.
He power,
Ukiwa na Mungu, Mungu atakufanikisha.
all power
Na yuko Mungu kukusaidia.
is given to him for the flock of his love.
Yuko Mungu kukusaidia kabisa.
What's the Christmas star say now?
Honestly, I'm speaking this.
Oh,
Yuko Mungu kukusaidia. Kama tu utakubali akusaidie.
only believe.
Mungu anahitaji kukusaidia kuliko wewe unavyohitaji kujisaidia mwenyewe.
All things only,
Kama tu utakubali akusaidie. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia kama hauhitaji msaada wake. Mungu anakuacha mpaka pale ambapo utauhitaji msaada wake. Wakati bado unadhani akili yako ni nzima, wakati bado unadhani akili yako inatosha, wakati bado unadhani umesoma vitabu vya kutosha, unaweza kufanua mambo vizuri
all things are
na hauhitaji tena msaada wa Mungu, utaendelea katika akili yako ya kawaida. Lakini itafika hatua ambayo hakuna atakayeweza kukusaidia.
Fear not, little flock, from the cross.
Hakuna, sio rais, sio gavana, sio yoyote, sio waziri, hakuna atakayeweza kukusaidia
He went for his own.
mpaka utakapokubali msaada kutoka kwa Mungu.
All power
Mungu anaweza akakupuuzia.
is given to him for the flock of his love.
Wakati mmoja aliwapuuzia wana wa Israeli
What's the Christmas star say now?
hadi wakasahau kama yuko Mungu, Wakadhani Baali ndiyo Mungu, ni Mungu amewapuuzia.
Only believe, all things are possible.
Lakini wakati alipotokea Eliya anataka kuuthibitisha uwepo wa Mungu, Mungu hakuruhusu Baali awe na nguvu tena. Nataka nikwambie kipindi hiki unaweza kuwa na mganga wako ambaye unadhani kwamba kila kitu kinafanyika kwa yeye. Nataka nikwambie kwamba kama unaenda kwa mganga unafanikiwa, Mungu amekupuuzia. Mungu amekupuuzia.
All things are possible.
Amekuacha tu. Lakini wakati atakapokuhitaji, wakati atakaposema imetosha, hapo ndipo unasikia umetembea, mnatembea kwa waganga hakuna mafanikio.
Fear not, little flock, from the cross.
Mtaenda kwenye masuala ya mazingaombwe haya, hakutakuwa na mafanikio.
He went for his
Utatafuta daktari wako bingwa, watakuja madaktari bingwa na mabingwa, lakini hakutakuwa na mafanikio
all power
mpaka utakapotaka msaada mwingine, msaada ulio juu ya misaada yote.
is given to for the flock of his.
Msaada ulio juu ya misaada yote ni Bwana Yesu Kristo. Yeye aliwahi kuwepo duniani hapa, alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yangu, alikufa.
What's the Christmas star say now?
Lengo lake la kufa sio kwa sababu alikuwa na dhambi. No, alikufa kuchukua hali zote ambazo unazipitia wewe na hali zote ambazo ninazipitia mimi.
All things are
Yawe magonjwa, ziwe shida, yawe laana, zote alizifia.
only believe.
Ukiambatana na imani hiyo,
All things are possible.
akusamehe magonjwa yako yote, akusamehe dhambi zako zote, na akuponyaye magonjwa yako yote ni Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Unao wajibu wa kumwamini, unao wajibu wa kumpokea.
All things are possible.
Sio ombi, unao wajibu wa kumpokea. Na iko siku utatambua kwamba ni sahihi kumpokea Yesu Kristo.
Fear not, little flock,
Iko siku utajua ya kwamba ni sahihi kumpokea Yesu Kristo na kumwamini Yesu Kristo katika maisha yako yote.
he went for his own.
Basi na mstari wa 3.
He all power
Basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli.
is given to
Tangu siku nyingi,
for the flock of
tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli,
What's the Christmas star say now? Oh,
wala hawana kuhani, wala hawana torati, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati.
all things are possible.
Tangu siku nyingi, tangu siku nyingi. Inawezekana haujapata kuhani afundishaye tangu siku nyingi. Unapata kuhani anayekuomba fedha tangu siku nyingi. Unapata kuhani ambaye ili uombewe lazima utoe chochote kitu tangu siku nyingi. Na kwa sababu hiyo tangu siku nyingi haujapata Mungu wa kweli. Tangu siku nyingi. Inawezekana unasali, inawezekana unaenda kanisani, lakini ukawa haujapata Mungu wa kweli. Na ndiyo maana zinapokuja masuala ya maisha hauwezi kumtegemea huyo Mungu.
All things are possible.
Haujapata Mungu wa kweli kwa sababu ndiyo maana ukidikija swala la magonjwa hauwezi kumtegemea huyo Mungu.
Fear not, little flock, from the cross.
Tangu siku nyingi, tangu siku nyingi. Inawezekana tangu umezaliwa, inawezekana tangu umekuwa, inawezekana tangu umejitambua, hauna Mungu wa kweli.
He went for his own. He
Inawezekana huyo Mungu amekuwa kwa baba yako, inawezekana huyo Mungu amekuwa kwa mama yako, inawezekana huyo Mungu yuko kwa mchungaji wako, lakini wewe hauna Mungu wa kweli.
is given to him for the flock of his.
Tangu siku nyingi. Katika biashara yako umekuwa hauna Mungu wa kweli.
What's the Christmas star say now?
Tangu siku nyingi. Katika uchumi wako umekuwa hauna Mungu wa kweli. Tangu siku nyingi. Katika afya yako umekuwa hauna Mungu wa kweli.
Likifika swala la biashara, unaenda kwa mganga kwa sababu hauna Mungu wa kweli. Likifika swala la uchumi, unaenda kwa mganga kwa sababu hauna Mungu wa kweli. Likifika swala la magonjwa, unaenda kwa mganga kwa sababu hauna Mungu wa kweli. Tangu siku nyingi umekuwa hauna Mungu wa kweli.
Things are possible.
Namba yangu itatembea hapo, itakuwepo hapo kwa ajili ya kukufundisha na kukuelekeza namna ya kumjua, ya kujua kama una Mungu wa kweli au hauna Mungu wa kweli.
Possible.
Inawezekana unasali na haujui unasali kwa Mungu wa kweli au sio Mungu wa kweli.
Fear not, little flock,
Wakati mmoja Israeli walikuwa hawana Mungu wa kweli, walikuwa na Baali, hadi alipokuja Eliya kuwarudishia na kuwatambulisha Mungu wa kweli. Inawezekana wewe tangu siku nyingi hauna Mungu wa kweli.
all power
Lakini sikiliza hapa. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao.
is given to for the flock of What's the Christmas star say now?
Kumbe ukimpata Mungu wa kweli, ukamgeukia Bwana wakati wa dhiki yako,
Believe, all things are possible.
Mungu atakuonekania.
Only,
Mtangulize Mungu katika njia zako. Tangulize Mungu unapoenda hospitali. Tangulize Mungu unapoambiwa utafanyiwa operesheni. Mtangulize Mungu.
possible.
Unamhitaji Mungu. Usiseme tu kwamba basi ninakwenda kufanyiwa operesheni. Wako ambao wameingia kwenye operesheni na hawakutoka, kwa sababu wanaokuhudumia ni wanadamu.
Things are
Lakini ukimtanguliza Mungu, kama itakubidi kufanyiwa operesheni na Mungu anatangulia mbele yako,
Fear not, little flock,
utaingia salama na utarudi salama.
here
Enyi wazazi mnaoenda kujifungua, mtangulize Mungu,
he went for his own.
kwa sababu shetani yupo anazunguka, nguvu zipo zinazunguka, ambazo sio zinakutaka wewe utumishi wako, zinataka wewe umtumikie, zinakutaka wewe urudi katika miungu ya mababu zako.
Is given to for the flock of his love. What's the Christmas star say now? Oh,
Ndio maana zinatokea complications za uzazi, changamoto za uzazi. Wakati mwingine unashangaa ulikuwa vizuri, ulitumia dawa vizuri, ulikuwa unafuata maelekezo mazuri ya daktari, lakini unafika muda wa kujifungua mambo yanabadilika.
oh,
Mtangulize Mungu wakati wa ujauzito wako, mtangulize Mungu,
only believe,
mkabidhi Mungu njia zako,
all things are,
na Mungu yupo kukusaidia. Usiseme Mungu hayupo. Mungu yupo kukusaidia wewe, na wewe utakuwa salama. Namaliza kwa Mambo ya Nyakati sura ya 20 mstari wa 20.
things are possible.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nami nawaambia, nisikieni enyi wananchi, nisikieni enyi Watanzania, nisikieni enyi dunia, nanyi wenyeji wote wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu. Sasa ukisha kuwa na Mungu wa kweli, inayofuata hatua ni kumwamini.
Is given to
Kumwamini sio tu kusema kwa maneno kwamba unamwamini. No, ni kutoka moyoni mwako kwamba unapomwamini mtu unakuwa hauna shaka naye, unajisubmit.
What's the Christmas star say now?
Ni sawa na mtoto anavyomwamini baba yake.
All things
Mtoto mdogo ukisikia, hata kama wewe una nguvu kumzidi baba yake, Lakini utakapomfanyia vurugu, atakwambia nitaenda kumwambia baba, kwa sababu anajua hakuna kitu chenye nguvu katika huu ulimwengu zaidi ya baba yake. Ndio tabia ya mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapoenda kuomba fedha kwa baba yake, anaamini kwamba hakuna mtu mwenye fedha zaidi ya baba yake. Kwa anaenda kwa matumaini yote ya kwenda kupokea.
All things are possible.
Sasa ndicho hicho unavyotakiwa kumwamini Mungu. Ndivyo hivyo unatakiwa kumwamini Mungu, kumwamini Bwana Mungu wenu.
Fear not, little flock, from the cross.
Ndivyo mtakavyothibitika.
Here
Mwamini Bwana Mungu wako, ndivyo utakavyothibitika.
he went for his
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
all power
Sasa hapa nisikilize vizuri.
is given to for the flock of his.
Nimekusomea mwanzoni hapo katika hiyo mambo ya Nyakati, tunaanza kusoma kwamba unaweza hauna kwa siku nyingi, unaweza ukawa hauna Mungu na hauwezi kumwamini Mungu, kwa sababu ukiwa hauna Mungu na hauna kuhani afundishaye,
What's the Christmas star say now? All things only
hauna wa kumwamini.
oh,
Ni lazima uwe na Mungu. Kitu cha pili ni kuwa na kuhani afundishaye.
all things are possible.
Kuwa na kuhani afundishaye, kuwa na mchungaji ambaye atakuelekeza katika njia ya uzima, atakuelekeza katika njia ya huyo Mungu unayemwamini. Ukisha kuwa na Mungu wa kweli, utapata pia kuhani wa kweli.
All things are possible. Only.
Israeli kwa siku nyingi hawakuwa na Mungu wa kweli wala kuhani afundishaye.
Fear not, little flock,
Sasa ni vitu hapa vinaenda sambamba kati ya kuwa na Mungu na kuwa na kuhani afundishaye.
he went for his own.
Ukipata kuhani afundishaye njia isiyo sahihi inayokuongoza kwa Mungu, hautapata Mungu wa kweli. Na kwa sababu hautapata Mungu wa kweli, yale matarajio yanayoonekana katika Biblia hautayapata.
Is given to for the flock. What's the Christmas star say now? Oh,
Kuhani wa kweli afundishaye atakufundisha kuwa na Mungu mwenyewe na sio kuwa dependent, sio kuwa tegemezi kwake, sio kutegemea maombi yake kila siku, bali ni kuwa na Mungu mwenyewe ambaye unaweza ukamwamini huyo Mungu ukiwa kazini, unaweza ukamuita huyo Mungu ukiwa nyumbani, unaweza ukamuita huyo Mungu ukiwa shuleni.
all things oh,
Kuhani afundishaye atakufundisha kuimiliki nguvu ya Mungu na sio kutegemea nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake.
all things are
Sio kutegemea kila siku, sio dozi unayoenda kupokea kila siku kwake. Lazima uwe na kuhani ambaye atakufundisha mpaka ufike hatua ambayo yule Mungu aliye naye anakuwa kwako.
fear not, little flock, heaven
Sasa kwa bahati mbaya hatuna kuhani afundishaye. Makuhani wafundishao wamepotea katika nchi.
all power
Tumebakiza makuhani ambao wanataka kila siku twende kwao watutabirie.
is given to
Tumebakiza makuhani ambao wanahitaji twende kwao watupatie maji.
What's the Christmas star say now?
Tumebakiza makuhani ambao wanahitaji twende kwao watupatie mafuta. Lakini sio makuhani ambao wanatufundisha tuwe na Mungu ambaye tutamtegemea, ambaye tutakuwa naye kila siku, ambaye tutatembea naye. Na kwa sababu hiyo Watu wengi hawaioni nguvu ya Mungu, lakini wanaona makuhani.
Things are
Kwa sababu iko hapa kwamba umwamini Bwana Mungu wako ndivyo utakavyothibitika. Hatua inayofuata ya pili ni kuamini manabii.
all things are
Kuamini manabii, lazima ujithibitishe kwamba ni nabii wa Mungu kweli kweli huyu, ili uweze kumwamini.
Fear not, little flock, from the cross.
Kama ukimwamini na sio nabii wa Mungu, hichi ninachokizungumza kitakuwa historia katika maisha yako. Hautaweza ukifanikiwa, hautaweza ukipata.
He went for his
Lakini ukipata kuhani ambaye ni kuhani wa Mungu, anakufundisha neno la Mungu, sio matakwa yake, neno la Mungu, unao wajibu wa kumwamini.
is given to for the flock of his.
Ili ufanikiwe, unao wajibu wa kumwamini kuhani, unao wajibu wa kumwamini nabii wa Mungu huyo.
What's the Christmas star say now? Oh, believe,
Ipo nguvu ya Mungu inahitaji kusaidia, lakini ni wewe ulivyojiwakilisha kwake.
all things only believe,
Mungu akubariki sana.
only believe.
Ninakukaribisha katika kipindi hiki. Kwa changamoto yoyote, wazo lolote lile, narudia tena, naitwa Maombi Jackson, ninapatikana Tabora. Mungu anaweza kukusaidia ikiwa utakubali kupata maongozi ya msaada wa Mungu. Mungu ana uwezo wa kusaidia. Hakuna magonjwa sugu, hamnaga magonjwa sugu. Hakuna magonjwa sugu. Ninakuhubiria nguvu ambayo inaweza kubadilisha hatari ulionayo, figo yako iliyofeli ikawa salama pia. Mungu ninayemwamini hana ukomo katika utendaji wa kazi. Hana ukomo, hafungii mahali fulani kwamba lazima tu uende hospitali au sio lazima uende hospitali. Hapana. Mungu huyu ana uwezo wa kukusaidia katika chumba cha daktari, ana uwezo wa kukusaidia pia bila kuwa na chumba cha daktari. Wakati unaambiwa una ugonjwa sugu, una ugonjwa ambao hauponi, unahitaji tu kuneutralize, Mungu anaweza kukuset free kutoka kwenye huo ugonjwa na ukawa huru kutoka katika huo ugonjwa.
All things are
Ni wewe kujiaminisha, ni wewe kumwamini Mungu, ni wewe kutegemea nguvu za Mungu na kumpata kuhani ambaye atakuelekeza njia sahihi ya kuambatana na Mungu.
fear not, little flock, from the cross.
Mungu akusaidie. Ninakutakia wakati mwema tena.
He went for his
Namba yangu ya simu ni 0752 248 773, 0752 248 773. Naitwa Maombi Jackson.
is given
Unaweza kunipigia simu wakati wowote au ukatuma ujumbe kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya SMS, message ya kawaida, na andika tu unahitaji msaada, nami nitakurejelea na Mungu atakusaidia.
for the flock of love. What's the Christmas star say now? All things
Mungu atakusaidia. Wako watu wengi ambao nimewashuhudia wakipona magonjwa. Wako waliothibitika kuwa na magonjwa ya ini na Mungu akawafungua wakapona.
only be.
Madonda ya tumbo sugu ambayo umetembea huko na huko hayaponi, Mungu anaweza kukufanya upone. Mungu niliye naye, kama aliweza kuumba dunia, yeye anaweza akaumba tumbo jipya. Anaweza akaumba utumbo mpya ndani yako.
All things are
Anaweza akaumba moyo mpya ndani yako, na moyo wa complication ukaishi.
Changamoto za moyo, changamoto za nini, Mungu anaweza akakusaidia na yupo tayari kukusaidia. Ni wewe tu kujiwakilisha. Magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, ukimwi, saratani za aina zote,
For his own power,
katika hatua yoyote ya saratani, katika hatua yoyote ya saratani, narudia tena, saratani yoyote, katika hatua yoyote ya saratani, Mungu anao uwezo wa kulivezi.
What's the Christmas star say now?
Mungu anao uwezo wa kurudisha. Ni kiwango chako tu cha kumwamini ndicho kitakacho determine uponyaji wako. Ni kiwango chako tu cha kumwamini. Ni kiwango chako tu cha kumwamini huyo kuhani ambaye anakufundisha. Kuhani afundishaye ni wa muhimu sana. Kuhani afundishaye ni wa muhimu sana, na Mungu wa kweli ni wa muhimu sana katika kupokea haya mambo. Sikuhubirii Mungu wa kunitegemea mimi, hapana. Utanitegemea mimi leo, leo na kesho, lakini ninapaswa kukufundisha. Nitakufundisha kuwa na Mungu wako, kuwa na Mungu ambaye utakuwa naye wewe. Sio kila siku utategemea maombi yangu. Ninaweza kukuombea leo, ninaweza kukuombea kesho, nitakuombea leo, nitakuombea kesho, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na Mungu anavyozidi kujaa ndani ya moyo wako, utakuwa na Mungu wako mwenyewe ambaye unaweza ukamrithisha tena kwa mtu mwingine. Kama mimi ambaye nitakurithisha Mungu wangu aliyeko ndani yangu, na wewe utakuwa, ukishakuwa katika hali ya kiroho, utamrithisha mtu mwingine. Na hivyo ndivyo kazi ya Ukristo inaenda. Walipokea mitume, wakawarithisha baba zetu, wakarithisha vizazi kingine, wakarithisha kizazi kingine, hadi leo hii tunapokea habari njema za Yesu Kristo. Na yule Yesu kwa miaka ya 2000, miaka ya 1900 iliyopita, huyo Yesu, yule Yesu wa karne ya kwanza yuko hadi leo. Yeye anaishi leo hii, anaishi kwangu leo hii, na kesho anaweza akaishi kwako. Na akiishi kwako, inawezekana sasa hii usinielewe, lakini siku ambapo huyu Yesu ni anaishi kwangu akianza kuishi katika maisha yako, utaelewa kwamba kweli mtumishi alikuwa anazungumza kitu cha kweli. Na Mungu akusaidie kwamba ufike hatua ambayo utamuelewa. Mungu akupe neema, na karibu sana katika mazungumzo yangu binafsi. Inawezekana hapo usinielewi, lakini katika mazungumzo ya moja kwa moja utaelewa kitu gani ambacho unapaswa kufanya ili haya ninao, huu msaada ninao usema uweze kuupokea. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya Mungu iambatane na wewe na uponyaji wake uambatane na wewe wakati ambapo tunangoja kuja kwa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye